Kama kuna mtu alikula hiyo pesa, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani.
Sakata ya elimu ya Finland inayoendelea kumwandama seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago inayodaiwa kutekelezwa wakati wa hatamu yake kama gavana wa kaunti hiyo imempeleka kizimbani asubuhi ya leo. Seneta Jackson Mandago na washukiwa wengine wawili Joshua Lelei na Meshack Rono walifikishwa mbele ya hakimu Alois Ndege katika mahakama ya Nakuru ambapo washukiwa hao walikanusha mashtaka yanayowaandama.
Not so much, Your Honor.
Mandago na washukiwa wenzake wakiachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 au shilingi 500,000 pesa taslim, kesi hiyo ikitarajiwa kuanza rasmi tarehe 2 mwezi Oktoba.
I consider them for bond of 2 million Kenya shillings and one surety of similar amount or cash bill of 500,000 Kenya shillings, 500,000 Kenya shillings, pending plea and or the arrest of the first accused person. So meanwhile, the warrant of arrest against the first accused person is still in force. So we agree on a date. Of course, the prosecution always have a right, any party has a right to appeal within 14 days.
Mshukiwa wa nne Joshua Maritim akiwakilishwa na wakili wake aliyesema kuwa mteja wake alikuwa amesafiri nchini Canada lakini yuko tayari kurejea nchini na kujibu mashtaka yanayomwandama.
I have advised my client who is in Canada to come back to Kenya and face his accusers and to answer to the charges leveled against him. My client has committed himself to organize to come back to his home country to answer to the charges that are leveled against him.
Baadhi ya mashtaka yanayowaandama washukiwa hao ni pamoja na utumizi mbaya wa afisi na madai ya ubadhirifu wa pesa takriban shilingi bilioni 1.1 zilizolipwa na wazazi ili kuwawezesha wanafunzi kusoma katika nchi za Finland na Canada.
So whatever the court has decided, we are under obligation to exactly keep that. So, and personally, me, I'm comfortable with that decision. I absolutely have no problem.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.